Naitwa Nuru Okanga, kijana kutoka Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027 acting MCA to be elected 2027. Nashukuru sana watu wangu wa Kholera Ward kwa kuonyesha upendo, sababu mmeamua liwe na liwalo, MCA mwenye anakuja kuwaongoza sio mtu wa masomo, ni mtu wa chini, na mimi nimekubaliana na nyinyi. Mr. Speaker, before niingie kwa mada, nataka niseme hii jambo ya kwamba hii nchi, katika nchi yetu ya Kenya, sisi Waluhya na Wajaluo tumekuwa watu wa amani, na kitu moja isifanye, kitu kidogo isifanye hiyo uhusiano ya Waluhya na Wajaluo iharibike. Vijana ambao mko kwa social media, wale ambao mmekuja juzi, msigonganishe Waluhya na Wajaluo. Naomba siasa ya amani. Naomba ukikuja hapa kwa flow, kama we ni Mkamba, kama we ni Mjaluo, kama we ni Mluhya, mambo ya ukabila tuachane nayo. Mambo ya ukabila ndio ilifanya hii nchi 2007 watu wakapigana, na hatutaki kurudi hapo. Mimi kama Nuru Okanga ninasema ya kwamba mambo ya ukabila tuachane nayo, na pia nataka niombe kiongozi Millie Odhiambo aombe msamaha kwa ile kitu alitweet yenye ilifanyia PK Salasya, kwa sababu sisi hatutakaa kwa ukabila. Nyinyi Wajaluo tunawapea wasichana, sisi Waluhya tunawapea, tunawachukua kwenu, tunaoana, tunakuwa masemeji. So Mr. Speaker, mambo ya ukabila tuachane nayo. Namba 2, hapo kwa mambo ya ukabila, Jumapili ni mambo ya mpira. Nasikia watu wengine atuo kujeni tu venye muko, tumejipanga, tumejipanga. Kama hujui utamu ya mpira, kaa nyumbani. Kama hujui mambo ya mpira, kaa nyumbani. Sisi tunakuja kuocha mpira, FC ikipiga Kogalo sawa, Kogalo ikipiga FC sawa, na kila mtu akubaliane na matokeo. Hapo nimetoka. Mr. Speaker, mimi naingia kwa mambo ya SHA ama SHU ama SHI. Mr. Speaker, kusema ukweli, hata mkikuja na poroja aina gani, SHA haifanyi kazi. Kwa sababu Mr. Speaker, tumeona mara mingi, hata mimi nimekuwa kule nyumbani, nikaenda pale Kakamega Hospital, General Hospital pale Kakamega, nikaenda pale Matungu, nikaenda pale kwa kijiji, hospitali yangu ile natibiwa. SHA kusema ukweli iko na shida, na lazima sisi kama wananchi tukubaliane. Ruto mwenyewe alikuja akatuambia yenyewe SHA iko na problem, lakini atatengeneza, na bado hajaunda SHA iko na shida. Number 2, Mr. Speaker, Ruto alisema mzuri wakati Nakhumicha alikuwa waziri ya kwamba mwananchi wa chini ile pesa atakuwa analipa ni 300. Leo hii wananchi, kuna mwingine analipa 1200, kuna mwingine wa 550, kuna mwingine wa 1500, kuna mwingine wa 1300. Yaani SHA inakulipisha pesa kulingana venye pesa yako ina run. Na mambo ya NHIF ilikuwa tu limit 500. Mr. Speaker, leo hii venye tunaongea, SHA imeweka sheria kama uko na watoto wanane, sisi Waluhya tunazaa sana. Mimi kama Nuru Okanga natarajia watoto 10. Kwa watoto 10 SHA inaniambia niweke watoto wanne peke yake. NHIF ulikuwa unaweka watoto wote na inasimamia inatibu. Mr. Speaker, lazima SHA itengenezwe. Ukiwa na watoto 10 weka wote. Ukiwa na watoto 20 weka wote. Sisi Waluhya na Wajaluo tunaamini kwa kuzaa. Na ndio unaona population ya Mluhya inasonga juu. Mluhya anazaa mapacha watatu, wanne, watano. Hizi kabila zingine, pole kwa kusema hivyo, wanazaanga tu mtoto mmoja, wa pili mabibi zao wanaenda family planning. Sisi Waluhya na Wajaluo, hata ukienda family planning, kama wewe ni bibi ya Mjaluo ama wewe ni bibi ya Mluhya na umeenda family planning, lazima ushike mimba. Hiyo tunajua kulenga. Sisi kutoka watu wa Western ya Nyanza tunajua kulenga shabaha, na shabaha yetu hata ukiweka kinga aina gani, tunapita na golikipa na anaachilia kitu ndani. So tunaomba William Samoei Ruto Tusaidie sisi kama watu wa Western na Nyanza, tuko na watoto wengi, tuweke SHA, wale watoto tuko nao tuweke hapo wote. Hapo nimetoka. Wamesema ati Murkomen ndio mtu amefanya kazi yake vibaya sana. Mr. Speaker, ile kazi wamepea Murkomen haikuwa kazi yake. Kazi ambayo wamepea Murkomen ni waziri wa maaskari ama inaitwaje hiyo CS ya security. CS ya security interior. Mr. Speaker, mambo ya interior inataka mtu ambaye amesoma law na akapita mtihani. Mambo ya interior hii Kenya wangepea Mjaluo na Mluhya kwa sababu hao ndio wamesomea law na wamepita mtihani, hawajaiba pepa yoyote. Na hata kama wameiba pepa, wako na akili ya kuzaliwa. Use common sense. Tuko na common sense. Mr. Murkomen ameiba makaratasi. Ukiona hao watu wengine kutoka hapa chini chini hapa hii Kenya, wale watu wanaongoza masomo ni watu kutoka huko chini. Nikisema huko chini mnajua. Unajua kwa jamii yote ya Waluhya mimi ndio niko chini kwa masomo peke yangu. Wale wamebaki wako na degree, ma PhD, ma diploma, ma master, zote wameweka kwa kabati. And Mr. Speaker, ni kitu mbaya sana kama Murkomen wametoa utafiti, yeye ndiye amefanya kazi vibaya. Nikimalizia Speaker, mambo ya nani kufukuzwa, anaitwa nani? Muturi. Muturi. Muturi amefukuzwa kwa sababu alikuwa anaongea ukweli, na hii serikali haitaki mtu wa ukweli. Hii serikali inataka usimame udanganye, utakuwa rafiki, lakini ukiongea ukweli unaenda nyumbani. Muturi, wewe usijali, 2027 haiko mbali. Mimi nakuhakikishia 2027 ile serikali ambayo tunakuja kuunda nani, hizi vitu ndio tumekataa.
Wewe Otek.
Enda urushe 10 bob huko kwa kiwanja. Sisi tunajipanga na ile serikali ambayo inakuja, Muturi utakuwa ndani. And Mr. Speaker, nikimalizia, sisi ile serikali ambayo tunaunda tukiingia within 7 days, tutakuwa within 7 days tutakuwa tumetoa SHA, tutakuwa tumetoa hii mambo ya junior secondary, hii mambo ya CBC tunaing'oa. Kwa sababu gani? Mr. Speaker, nataka nikuambie hivi, walimu sasa hivi wamefungua biashara kwa wazazi. Ndio unaona walimu kwa hii bunge wamenona sana. Mwalimu akiwa na watoto 50 kwa klasi, anatuma mtoto mmoja, kila mtoto mayai moja moja, mayai moja moja, na hiyo mayai ni 50, na wanafanya sambo na mayai moja, 49 inaendanga wapi? Hii mayai 49 walimu wanapeleka wapi? Si wanaenda kukula. Alafu Spika,
Kuna mwalimu hapa? Kuna mwalimu yoyote hapa?
mwalimu ndio ule unaona venye amenona. Ndio ule.
Eh?
So hiyo sio ni ukweli.
Na swali.
Mr. Speaker, pia wanaambia watoto tunataka tufanye sambo, endeni nyumbani mlete nyanya. Nyanya 70 kwa klasi, wanafanya na nyanya moja sambo. Hii 69 inaenda wapi? So kumaanisha kuna walimu wamefungua vibanda ya mayai na samaki na nyanya. Hii mambo na kuku pia. Tukishaunda serikali ile government inakuja, mimi nahakikishia wazazi, nyinyi mko hapa, mimi nitakuwa hapo kama namba koboli. Tutahakikisha hii maneno ya CBC tumetoa, maneno ya SHA tumetoa, tutarudisha ile uzima iko. Mwisho, kama CBC inaendelea hivi, inatesa wazazi namna hii, tutaambia wazazi wote waongee na watoto wagome wasiende shule. Lazima hii CBC itengenezwe. Ikiendelea hivi serikali ya Kenya, tutaongelesha wazazi wote na tutaandamana na watoto wetu hawataenda kwa hizo mashule. Lazima mtengeneze mambo ya CBC ndio watoto wetu wasome. CBC imeharibika na education ikiharibika, Mr. Speaker, hakuna kitu mbaya kama nchi yenye haina education. Education is very important in community. Education is key.
Do you get me? Do you get me? You are getting me? I rest my case, Mr. Speaker.
Kizungu.